Mungu mbele. Nataka kusema mambo ingine mpaka tufikirie tukiwa maseneta. Tunaweza kupigana tukisema sasa nataka niseme agenda ya Gen Z. Agenda ile nilipata kidogo ni mbili, ile kubwa sana. Mambo ya kusema wakiulizwa kwa nini mnafanya hivi, hata nataka nimwambie sisi hatutaki kuoa, hatutaki kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetaabika, sisi tumesoma, tuko na digrii 5, tuko na digrii 10, tuko na digrii 1, na tumekaa miaka 5 na mwaka 1 na miaka 2. Na mambo ya ajabu hatujawahi kupata kazi, kwa hivyo hatutaweza kufanya hiyo kazi. Nataka niambie watu wa Kenya, mahali tumefika. Unakumbuka nikisema wale watu wamekufa wengi sana ni vijana wetu. Mambo ya kuhuzunisha Bwana Spika, ukikumbuka wakati watoto wa Israeli, wa Misri walikuwa toka Misri, kitu ya kwanza ni vijana wote walienda wale walikuwa wamezaliwa kwanza waliuawa. Nataka niambie maseneta na wale wengine Bwana Spika, ati mambo hiyo imefanyika ni kitu ambaye iko na masosi, kwa sababu nikisema Bwana Spika, vijana wetu wakikufa, wasichana wetu wataolewa na nani? Wakimalizwa ama wakijimaliza na dawa za kulevya na ile vitu vingine. Pia hata kukitokea mambo ya nchi ya Kenya na nchi zile zingine, itakuwaje Kenya tutashindwa kwa vita. Kwa hivyo nataka niseme jameni, tunataka maombi na tunataka tuende pamoja juu ya kutafuta mambo ya kuelewanwa na mambo ya dialogue, hata kama namna gani, kila mtu yote, hakuna Mungu ajui Mungu. Tunataka tukae pamoja Bwana Spika, tusemesane mambo ya kusaidia yule vijana wetu. Tumesema mambo ya kwanza ilikuwa ni mambo ya kuoa. Mambo ya pili ile kuwa kubwa sana ni mambo ya kusema hakuna kazi. Katika nchi yetu ya Kenya kuko tukitaka vizuri, na kwa sababu rais wetu na wale wengine wote wamekubali kukaa chini, na rais ameapa kusema ako tayari kusikiza mtu yoyote. Kwa hiyo Gen Z namuomba msikubali kwenda kwa barabara tena, na kilio yenu imesikika katika mbinguni na katika hapa dunia Kenya. Ya pili nikisema Bwana Spika, mambo ya kuelewanwa. Tukielewana, tukifanya mambo ya kuangalia hawa Gen Z watapata kazi namna gani. Ni mambo mingi tumeongea hapa katika hii Senate nyumba kuu ambaye hatujatoa mambo vile tutafanya. Wengine wasema watu wavutwe kazi, wengine wafanywe nini. Mimi hiyo siungi mkono. Ile inaweza, kwa sababu unaweza kuvuta kazi mtu na pia hakuna mambo ya kuangalia kazi namna gani, hata ukimbakia na watu 5. Kuna watu wengine wambaya, hata kama katika Biblia kulikuwa na watu kama Judas na alikuwa peke yake na akaharibu mpaka ikalete shida katika ulimwengu. Sasa nataka kusema Bwana Spika, tukitaka vizuri mpaka tuanze kazi kwa wizara ya ambaye ni ya CDF, ambaye kila constituency iko na pesa nyingi. Tuweze kuangalia kuna vijana wanataka kufanya kazi katika masinani, wanavaa kama kazi ya kujenga ile kutumia ile pesa, na pia hawana pesa ya kufanya kazi. Tungeomba serikali ya Kenya Kwanza, wale Gen Z kutoka sasa, waheshimiwa wote katika Kenya mzima waweze kuifanywe, yaangaliwe kuonekane ile asilimia 30 ambayo inasema Gen Z ama vijana na wasiojiweza ama hiyo kitu wanapata, na kama wapati waweze kupata. Hiyo ni kitu ya kwanza ya kuangalia kazi ya hawa Gen Z. Kitu ya pili Bwana Spika, tukitaka kuwasaidia vijana yetu katika kaunti, tuko kaunti 47 na tuko na wizara 10 na siko na mambo mingi. Bwana Spika, ningeomba magavana wote waangaliwe vile itakuwa na mambo vile wamekuwa wakifanya kazi, mtu yote kwa kaunti, na kama kazi yake imesembea, au watu waweze kupelekwa, wengine wale wameimba pesa au wafanyikazi wapelekwe kotini, na pia wale wengine wafutwe kazi, ndio watoto wetu waweze kufanya zile kazi, kwa sababu wako na ushujaa na uelevu wa kisasa ya kufanya kazi. Pia tukitafuta kazi nyingine ya tatu katika national government, tumesikia rais wetu mpenda kila mtu wote na amekubali kunyenyekea mambo ya NEA, National Employment Authority. Tunamuomba aendelee kuweka hiyo mkazo, ndio tuonekane vijana wetu kama Tunajua mimi ni committee member wa LEPA. Tukianza miaka 2 imeisha, kulikuwa na shida kule.